Asubuhi ya leo hebu na tukaingia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, hebu tusome kuanzia hapo 16. John 6 kuanzia hapo 16.
Na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ, arutwo ake magĩikũrũka kinya iria-inĩ, magĩtonya marikabu makĩgwata kũringa iria makinye Kaperinaumu. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gwatukĩte, na Jesũ ndarĩ aramacokerera. Narĩo iria rĩkĩenda kũgĩa makũmbĩ mũno nĩ ũndũ wa rũhuho rũnene rwahũhũkanagia. Na marĩkia gũtwara marikabu handũ haigana ta mairo 3 kana 4-rĩ, makĩona Jesũ agĩũka agĩkinyaga maĩ igũrũ agathengerera marikabu, magĩĩtigĩra. Nake akĩmera atĩrĩ, "Nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra." Magĩgĩtĩkĩra atonye marikabu-inĩ, na kahinda o kau marikabu ĩgĩkinya rũtere kũu mathiaga.
Ati hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakatelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka na kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadri ya maili 3-4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo ikaifikilia nchi waliokuwa wakiendea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakamwona Kristo akitembea juu ya bahari, naye akaja kwenye chombo, na tunaambiwa kwamba walipompokea bahari ikatulia na wakafika mahali walikuwa wakienda. Hebu endelea 22.
Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũngiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria gĩkĩona atĩ kũu gũtiarĩ na macua ĩngĩ no ĩmwe iki, na gĩkĩmenya atĩ Jesũ ndanatonya macua ĩyo hamwe na arutwo ake, no arutwo ake nĩmarathire oike. No ningĩ kwĩ macua ingĩ ciokire ciumĩte Tiberia, igĩũka gũkuhĩ na kũu marĩrĩire mĩgate Mwathani arĩkia gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ ũcio kĩrĩndĩ gĩakĩona atĩ Jesũ ndarĩ kuo na arutwo ake, gĩgĩtonya macua icio arĩ kĩo, gĩgĩthiĩ Kaperinaumu gũcaria Jesũ. Na mamũkora mũrĩmo ũrĩa makĩmũũria, "Rabii, ũkire rĩ gũkũ?"
Hadi siku ya pili yake makutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila mmoja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipomuona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe kwenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabii, wewe umekuja lini hapa? Kwa hivyo tunaona mambo mengi Kristo alikuwa anafanya ilikuwa inawashangaza watu. Haikuwa mambo ya kawaida. Alikuwa amewalisha watu zaidi ya 5,000, akawapa mikate na samaki. Tunamuona hapa akitembea juu ya maji. Wanafunzi hawakumuona akienda, lakini wanamuona amefika mahali fulani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo Yesu alikuwa anafanya ambayo haikuwa ya kawaida, na ilikuwa ni mambo inawashangaza. Hata mitume walikuwa pamoja naye, hawakuwa wanamuelewa, hawakuwa wanajua haya mambo yanaenda vipi. Bwana asifiwe. Hebu ingia 26.
Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera akiuga, Ndamwĩra atĩrĩ, o mama mũtikũnjaragia nĩ ũndũ mũronire ciama, mũkũnjaragia nĩ ũndũ mũrarĩire mĩgate mũrahũna.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ni mambo mengi Kristo alikuwa anafanya ambayo sio ya kawaida, mambo ambayo haieleweki, haijulikani iko vipi. Lakini watu walipomfikia Kristo, Yesu akawaambia, akawajibu akasema, sababu walimuona ng'ambo ya bahari wakamwambia, Rabii, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amin, amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Bwana asifiwe. Mnanitafuta sababu mlikula ile mkate mkashiba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo in as much as wanamtafuta Yesu, ama wanakuja wakishangilia, ama wanakuja wakiwa ni kama wameshangazwa na yale mambo ambayo Kristo alikuwa anafanya, Kristo aliwatazama na kusema, hamkuja kwa sababu ya ishara, bali kwa sababu mlikula ile mkate mkashiba. Kwa hivyo ni kama kusema sababu yao ya kumfuata ni sababu ya chakula cha tumbo. Bwana asifiwe. Kile nitakula, kile imenishibisha, na hiyo ndio inafanya nishinde nikimfuata, sababu nilimfuata siku moja nikala nikashiba, tumbo yangu ikashiba, na kwa hivyo ndio ninamfuata tena na tena. Na ndivyo Kristo aliwaambia, hamnifuati sababu ya ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Hebu endelea.
Tigagai gũtungatĩra irio iria ithiraga, tungatagĩrai irio iria cikaraga nginya muoyo wa tene na tene, ciĩkĩraga nginya muoyo wa tene na tene, iria Mũrũ wa Mũndũ akamũhe, amu nĩwe mwĩkĩre mũhũri nĩ Ithe Ngai. Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, twĩkage atĩa nĩguo tũtuĩke nĩ mawĩra ma Ngai tũraruta? Nake Jesũ agĩcokia akĩmera, wĩra wa Ngai nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩhoke ũrĩa areketie.
Bwana asifiwe. Ati msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Bwana, yani Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kristo anawaambia wasifanyie kazi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, sababu hii bidii yote wako nayo ya kumfuata, hii bidii yote wako nayo kumtafuta pande hii na pande ile, ni sababu walikula wakashiba. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wanatia bidii katika kumfuata Yesu, wanatia bidii katika kumtafuta Yesu sababu ya chakula ambacho ni cha mwili. Bwana asifiwe. Hiyo bidii yote wako nao kumfuata huku na huku, ati ameenda pande hii, ameenda pande hii, ametokea hapa. Yesu aliwaangalia na kusema sio sababu ya ishara, lakini ni sababu ya chakula ndio mmenifuata. Bwana apewe sifa. Na sasa anawaambia msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo bidii yote, hiyo kutoka jasho yote, isiwe ni kwa sababu ya chakula cha kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Kwa hivyo ile mnafaa kufanyia kazi au kuchoka au kujishughulisha, kujitaabisha, ni kwa sababu ya hicho chakula kidumucho. Bwana asifiwe. Hicho ambacho ni cha milele ambao anawapa wanadamu. Bwana asifiwe. Ati hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Bwana asifiwe. Ati basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Bwana asifiwe. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hivyo muamini Yesu ambaye ametumwa na Mungu. Bwana asifiwe. Sababu wamemuuliza swali, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Tufanye nini? Naye anasema kazi ni hii, muamini yule ametumwa na Mungu. Yaani muamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Muaminini yeye ambaye ametumwa na Mungu. Hiyo ndio ile kazi mmepewa ya kufanya. Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo tusiwe wa kujitaabisha sababu ya mikate ambayo ni ya kuisha. Tusiwe wa kujitaabisha kwa sababu ya vitu ambavyo havidumu, lakini tujitaabishe kwa yale mambo ambayo ni ya milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama umekimbia, ukisikiza hata ukiangalia duniani, kusemekane kwamba mahala fulani kumetokea nabii fulani yako na nguvu, kumetokea mhubiri fulani yako na nguvu, kumetokea mtumishi fulani yako na nguvu, watu watakimbia huko, watalipa, wataenda. Lakini sababu ya kutafuta huyo mhubiri ama nani, kwa wengi utapata kwamba ni chakula cha tumbo. Bwana asifiwe. Ningetaka nifanyiwe, ningetaka nione hivi, sababu ni mambo ambayo ni ya kuharibika. Lakini Yesu anasema wacha yetu iwe ni ya yale mambo ambayo hayaharibiki, ambayo ni ya milele, chakula ambacho ni cha milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Kristo amemwambia kazi hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hivyo amini Yesu. Kila neno Kristo amenena, kila jambo Kristo amepeana, fanya kazi yako kwamba ni kuamini yale yote Kristo ametuambia. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Nake Jesu agĩcokia akĩmera, wĩra wa Ngai nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩhoke ũrĩa areketie. Makĩmũũria, we-rĩ, kĩmenyithia gĩkĩrĩ kĩrĩkũ ũrutaga nĩguo tuone tũgwĩtĩkie? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkaga? Maithe maitũ ma tene maarĩaga irio iria ciĩtagwo mana me werũ-inĩ, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ amaheire mũgate umĩte igũrũ marĩe. Nake Jesu agĩkĩmera, ndamwĩra atĩrĩ o mama, ti Musa wamũheire mũgate umĩte igũrũ, no nĩ Awa mũmũhei mũgate umĩte igũrũ ũrĩa wa ma. Amu-rĩ, mũgate wa Ngai no ũrĩa ũikũrũkaga umĩte igũrũ ũgekagĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ muoyo. Nao
Bwana asifiwe. Ati wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini? Basi wewe Yesu unafanya ishara gani tuione tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu, kwa hivyo anapatia Yesu example. Wewe unafanya ishara gani? Pale zamani tunaona mikate ilitoka mbinguni na watu wakala. Bwana asifiwe. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanasema Musa, wakati wa Musa chakula mikate ilitoka mbinguni watu wakala, na Yesu akasema siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, lakini Baba yangu anawapa nyinyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Wakati wa Musa ndio walikula hiyo mikate, lakini sasa Baba anawapatia chakula ambacho kimetoka mbinguni, cha kweli ambacho kimetoka mbinguni. Bwana asifiwe. Ati kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Mkate wa mbinguni wa kweli ni ule mkate ambao ukiila huo mkate unakuwa na uzima. Bwana asifiwe. Wao wa zamani walikula mikate ndio, lakini hiyo mikate ukiwatafuta hao wazee hawako. Ukiwatafuta utawapata mahali. Huwezi sema ati tuende pale Israel tutakutana na hao ambao wamekula mikate imetoka juu. Bwana asifiwe. Hawako. Lakini Yesu anasema chakula cha kweli kishukacho kutoka mbinguni ni chakula cha kweli kishukacho kutoka mbinguni kimetoka kwa Mungu ambao ni Yesu Kristo. Mkila hicho hakuna kufa, ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hebu endelea 34.
Nao magĩkĩmwĩra, mũthuri ũyũ, tũheage mũgate ũcio o hingo ciothe.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Wamesikia kuna chakula ambacho ni cha uzima, wanasema basi tupatie hicho chakula. Endelea.
Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Na nĩndamwĩrire atĩ Kũnyona nĩ mũnyonete na mũtiĩtĩkĩtie. Arĩa othe Ithe witũ ahete no magoka kũrĩ niĩ, na mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndingĩmũingata ona atĩa.
Bwana asifiwe. Ati Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Bwana asifiwe. Ati mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Kwa hivyo wao wanakumbuka masiku za zamani wakati baba zao walipata chakula kutoka mbinguni, na wamesimama mbele ya Yesu na hawaelewi ya kwamba yeye ndio chakula ambacho kimeshuka kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Ya kwamba mbele yao kuna ishara tosha. Bwana asifiwe. Kuna mkate ambao ni wa milele ambaye ni Yesu Kristo amesimama mbele zao. Ati akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Bwana asifiwe. Yoyote anayekuja kwa Kristo hataona njaa. Yoyote anayemwamini Kristo hataona kiu. Bwana asifiwe. A promise ya kwamba hautaona kiu kama umemwamini Yesu. Hautaona njaa wewe umekuja kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wewe umemkaribia Kristo, umeondolewa njaa. Wewe umekuja kwa Kristo, umeondolewa kiu. Bwana asifiwe. Hautaona kiu kwa sababu kile utakula pale, kile utakunywa pale ni chakula tosha. Bwana asifiwe. Hakuna kuona kiu tena. Hakuna kuona njaa tena. Bwana apewe sifa. Ati lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamuamini. Bwana asifiwe. Naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamuamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo in as much as Kristo ananena nao, lakini ndani yao anaona hawaamini. Bwana asifiwe. Bado hawaamini. Ndio watu wamejaa. Umati kujaa mahala fulani sio kusema wanaamini kila jambo Kristo anawapatia. Bwana asifiwe. Kusema kulikuwa na umati mkubwa unamsikiliza sio kusema ni wengi walikuwa wanamwamini. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba Kristo aliangalia umati akasema, hamko hapa sababu mmeamini, mko hapa sababu mlikula, mnataka kula tena. Bwana asifiwe. Mlikula mkashiba, sasa mnataka kushiba tena. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa yuko hata katika nyumba ya Mungu, amemfuata, amemfuata, lakini sababu yake kufuata sio ati kwamba anaamini kila neno linatoka kwake Mwenyezi Mungu, lakini najua nikimfuata biashara yangu itaenda vizuri. Najua nikiwa hapa maodo makwa maguthie wega. Bwana asifiwe. Kuna bado kuna part yako bado inajaribu kushikilia mambo ya dunia. Bwana asifiwe. Lakini sio kila neno ambayo ananena. Sababu kuna wakati kama huu Kristo alikuwa ananena, lakini wanaona ni kama sasa hiyo amezidi. Bwana asifiwe. Na hao ni Kristo hao ni adie vio. Bwana asifiwe. Ameenda zaidi. Hebu turudi pale kwa mkate. Bwana asifiwe. Tunyeshe tupatie mikate kama vile akina Musa walipewa mikate. Bwana asifiwe. Sababu ndio in as much wanamsikiza, lakini hawaamini kabisa vile anasema. Bwana asifiwe. Na amwambie kazi yenu muaminini yule ametumwa na Baba. Bwana asifiwe. Kazi ni hii, amini yule ambaye ametumwa na yeye. Muamini Yesu Kristo. Chakula cha uzima kiko mbele yenu. Bwana asifiwe. Aijae kwangu hataona njaa, aniaminie hataona kiu. Bwana asifiwe. Na anawaambia hivi kisha anawaambia hamuamini. Bwana asifiwe. Hata kama anawaambia, hata kama mumeniona bado hamuamini. Bwana asifiwe. Maramuthikĩrĩria, hata unaweza sema watu wamekaa wanasikiza Kristo, lakini sikiza, una uzuri wa Kristo ni kwamba akikuzungumzia na kuzungumzia na bado anaangalia moyo wako. Bwana asifiwe. Na anakuambia na kisha anakuambia, lakini yoyote nimekuambia ni zero sababu hauamini. Bwana apewe sifa. Ndio umesikiza lakini hauamini. Na ndiye anasema amini yule ametumwa na yeye. Muamini Kristo. Yote ajaye kwa Kristo hataona njaa. Yote amwaminie Kristo hataona kiu. Bwana apewe sifa.
After kuambia hivyo anawaambia hapana, bado hamniamini. Ati lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamwamini. Hebu soma 37 tena.
Arĩa othe Ithe witũ ahete no magoka kũrĩ niĩ, na mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndingĩmũingata ona atĩa.
Ati wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Bwana asifiwe. Yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, na wote anipao Baba watakuja kwangu. Bwana asifiwe. Ni kusema hakuna hata mmoja ambao sio wa kupotea atapotea. Bwana asifiwe. Wale sio wa kupotea hakuna hata mmoja atapotea. Yesu anasema wale Baba amenipatia watakuja kwangu. Bwana asifiwe. Meaning hata kama wale wamesimama pale mbele hawaamini, wale wa kuamini watakuja. Bwana asifiwe. Hata kama wale wako pale wanamsikiza hawaamini kile Yesu anasema, wa kuamini watakuja. Yule Baba amenipatia atakuja. Wa kuamini atakuja, wa kusikia atakuja. Bwana asifiwe. Wa kukaribia Yesu atakuja, wa kuamini Yesu atakuja. Bwana asifiwe. Na hawa wako pale mbele, kumbuka wanamsikiza lakini hawamwamini. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anasema wa kuamini, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Bwana asifiwe. Wewe umeamini, wewe umekuja kwa Kristo, hata kutupa nje. Bwana asifiwe. Hautapotea. Uko mahali pema, umeshikiliwa, umelindwa. Bwana asifiwe. Wewe umekuja kwa Kristo, hautapotea kamwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema yoyote ambaye amekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa nini? Sababu kumbuka ni Baba amekuelekeza kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na yoyote ambaye Yesu amepewa na Baba yake atachunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, tujue kwamba tumeletwa mbele ya Kristo na Baba. Bwana asifiwe. Ni Baba ametuleta mbele ya Yesu Kristo. Huyu ni fulani wa fulani, huyu ni fulani, huyu ni Njoroge, huyu ni Kamau, huyu ni Wanjiru, huyu ni nani. Bwana asifiwe. Baba ametuleta mbele za Kristo, na wakati tumekuja mbele ya Kristo, Kristo naye ni kuchunga, anachunga hata mmoja wetu asipotee. Bwana asifiwe. Tusije hata tutupa nje kamwe. Ati hebu endelea 39.
Amu-rĩ, ndiumĩte igũrũ ngoka gwĩka ũrĩa ngwenda niĩ mwene.
39, eh?
38 no.
Oh, sorry. Sawa.
Amu-rĩ, ndiumĩte igũrũ ngoka gwĩka ũrĩa ngwenda niĩ mwene, no ũrĩa ekwenda ũrĩa wandekirie.
Bwana asifiwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuwa katika mission, afanye kile yule alimtuma amemtuma afanye. Bwana asifiwe. Hakuja atende mapenzi yake, hakuja kubadilisha mambo iwe kama vile yeye angependa. Amekuja kufanya vile Baba amemtuma afanye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatendi kinyume na mapenzi ya Mungu. Kukuita umwamini, kukupatia maneno ni vile Baba amemtuma afanye. Bwana asifiwe. Yale yote amekuahidi ni vile Baba amemtuma afanye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alikuwa amesubject kutenda kulingana na mapenzi ya Baba yake. Bwana asifiwe. Sio mapenzi yake. Kumbuka ako na nguvu, ako na uweza, lakini alitenda kama vile Baba yake amemtuma atende. Bwana asifiwe. Sio mapenzi yake. Unajua hata wengi wetu kuna mahali sisi hufika tunasahau ya kwamba hata kama tumepewa nguvu na Mungu, hata kama tumepewa uweza, tunafaa kurudi pale kutaka kujua mapenzi yako ni gani. Bwana asifiwe. Hata kama tuko na nguvu ya aina gani, tuko na uwezo wa aina gani, tumetajirika namna gani, lakini tunafaa kurudi pale na kumuuliza, je, mapenzi yako ni gani? Bwana asifiwe. Na ndio namuona Kristo hata katika hiyo nguvu alikuwa nayo, bado akimrudia Baba na kutaka kutenda kama vile Baba yake amesema. Bwana asifiwe. Ili mapenzi yake itimie hapa duniani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio kujitafutia yake tu, lakini atende mapenzi ya Baba yake. Hebu tuchukue mfano. Kumbuka Petro.
Nakumbuka kuna wakati Petro alienda kutaga samaki, na Yesu Kristo alipopanda chomboni na kumwambia apeleke merikebu kule ambako deep zaidi, Bwana asifiwe, walipata kushika samaki wengi sana. Na kumbuka yeye alikuwa ni mfanyabiashara, yaani alikuwa anafanya hiyo kazi ya kushika samaki labda na kuwauza. Na hiyo ilikuwa ni ishara tosha ya kwamba Kristo akiwa hapa naweza tengeza pesa nyingi sana. Bwana asifiwe. Tondu rũciũ na rũciũ na rũciũ Kristo akiwa hapa, hiyo tunaona ni mali nyingi sana atakuwa anauza. Lakini hata baada ya kuona hiyo ishara, kumbuka mapenzi ya Yesu, mapenzi ya Baba haikuwa Petro aendelee kutega samaki. Bwana asifiwe. Mapenzi yake ilikuwa atege watu. A fisher of men. Bwana apewe sifa. Hata tega samaki. Kwa hivyo Petro hakujaribu kung'ang'ania hiyo aseme hebu kuwa unafanya hiyo ishara hapa leo tuoneke biashara. Bwana asifiwe. Tunaweza tengeza pesa nyingi sana. Sababu hiyo haikuwa mapenzi yake. Kwa hivyo ingawaji nguvu ilikuwa pale, lakini bado kuna kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hii inaonekana inaweza leta mikate nyingi, lakini hapana, wacha tutende mapenzi ya Mungu. Je, Bwana unataka vipi? Na ndio unaona Kristo akinyenyekea mbele ya Baba yake na akitenda kama mapenzi ya Baba yake. Bwana asifiwe. Wengi wetu sisi usahau, tunaanza kutafuta, tunapotelea kwa kutafuta ya dunia ambayo hukwisha. Tunasahau ile ambayo hudumu milele. Bwana asifiwe. Tunasahau ya kudumu milele, tunakimbiza ya kupotea na tunaweka bidii yetu yote kwa ile yote ya kupotea. Bwana apewe sifa. Lakini Kristo unaona hata kama ako na nguvu, lakini bado anatenda mapenzi ya Baba yake. Bwana asifiwe. Ati kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Hebu soma 39.
Na ũrĩa ekwenda ũcio wandekirie nĩ atĩrĩ, nĩ atĩ arĩa othe ahete ndigate ona ũmwe, no ndĩmariũkie mũthenya wa kũrigĩrĩria.
Ati na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Ni kusema kila jina ambayo imeletwa kwa Yesu, rĩtwa rĩaku ni Wangari, hiyo jina Wangari imepelekwa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Ni kusema huyo mtu ni mtu wa muhimu zaidi, hafai kupotea. Bwana asifiwe. Hata nini ifanyike, hafai kupotea. Kwa nini? Sababu hiyo ndio mapenzi ya Baba, ya kwamba sote ambao tumeletwa kwa Kristo tusipotee hata mmoja wetu. Bwana asifiwe. Hata tuwe tumekaa vipi, lakini hatufai kupotea, kila mmoja ambao tumeletwa kwa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ati mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, sote tunafaa kuwa wa kwenda kwa Baba. Bwana asifiwe. Hakuna yule tumeletwa kwa Kristo, tumeletwa alafu tupotee. Bwana asifiwe. Sio kazi bure Kristo alifanya. Kuna kazi imefanywa ili wewe upatikane. Kuna kazi kubwa imefanywa ili wewe uone uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo it is not cheap. Sio rahisi kile tuko nayo. Bwana asifiwe. Ni kitu ambacho ni cha muhimu zaidi. Kila jina iko hapa. Kila jina ambayo imeletwa kwa Yesu Kristo. Jina yako ni Onyango ama whoever jina, kama umeletwa kwa Yesu Kristo, wewe sio wa kupotea. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tusikae hapa na tuchukulie ni jambo rahisi. Na usiweke tumbo yako mbele. Ati kama tumbo imejaa demoradhime, tumbo ikiguruma kidogo nidatigwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ikiwa jina yako imeletwa kwa Kristo na Baba, wewe sio wa kupotea. Hali iwe namna gani, wewe sio wa kupotea. Na mapenzi ya Baba ni kwamba wewe utakuwa pia mmoja wa wale watafufuliwa, utaishi milele. Bwana asifiwe. Wewe sio wa kupotea, wewe ni wa kudumu milele. Na ndio Kristo anatuambia, tafuteni kile ambacho kinadumu. Wacheni kutia energy yenu zaidi kwa mambo ambayo ni ya kupotea. Bwana asifiwe. Hata kama unafanya kazi yako pande hii, lakini ensure kwa mchana Unatia bidii kwa yale ambayo ni ya kudumu. Bwana asifiwe. Sababu hiyo ndio itabaki, hii ingine yote ni ya kuisha. Bwana asifiwe. Ati mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Hebu soma kote.
Amu Awa ekwenda atĩrĩ, sorry, amu ũrĩa Awa ekwenda nĩ atĩrĩ, atĩ mũndũ wothe ũrorete Mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo kama umemtazama mwana, kama umekuja mbele zake na umemwamini, Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe usipotee. Bwana asifiwe. Ati kila amtazamaye mwana na kumwamini, kila amtazamaye, sio lazima uwe Mwisraeli, sio lazima uwe umetoka nchi fulani. Wewe ni mwanadamu, umeumbwa kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikishasemekana wewe ni wa uzima wa milele, wewe ni wa uzima wa milele, sote ni wa uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha wakati wa ufufuo wewe ni mmoja wao na wewe ni mmoja wa kwenda na Yesu. Bwana apewe sifa. Hakuna hata mmoja wetu ni wa kupotea. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu jua kwamba umeketi karibu na mtu ambaye anaishi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hiyo inakufanya uheshimu kila binadamu yuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Sababu ukijua mipango ile Mungu ako nayo kwa huyo mtu, mapenzi ya Mungu kwa huyo mtu, utamheshimu. Bwana asifiwe. Hautamsengenya, hautamdharau, hautamtakia mabaya, hautamwazia maovu, hautamuombea maombi mabaya. Bwana asifiwe. Kwa nini? Mapenzi ya Baba ni kumuokoa. Mapenzi ya Baba ni ya huyo mtu kuwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Unawezaje enda kwa mtu ambaye Baba amependa uende ukamfanya mabaya? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, elewa yule umeketi karibu naye ni mtu amependwa na Mwenyezi Mungu. Ni mtu ambaye Mungu ako na mpango mema juu ya maisha yake, na sio hii tu, maisha yake ya milele. Bwana asifiwe. Kristo alielewa. Kwa hivyo hata alipoangalia watu alielewa na akajua wale wameletwa kwangu hawa ni wa milele, sifai kupoteza hata mmoja wao. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Na rĩrĩ, Ayahudi magĩteta nĩ ũndũ wake, nĩ tondũ oigire, niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ. Makiuga atĩrĩ, ũyũ anga towe Jesũ mũrũ wa Jusufu, na ithe na nyina nĩtũmoĩ. Nĩ atĩa tondũ rĩu ekuuga nĩ nyumĩte igũrũ? Nake Jesũ agĩcokia ũhoro akĩmera, tigai gũtetanĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ Ithe witũ ũrĩa wandekirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria.
Bwana asifiwe. Ati basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Alipo hiyo jambo ikawa sasa ndio wananung'unika. Amesema yeye ni chakula kimetoka mbinguni. Sasa wakaanza kunung'unika. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asema huyu nimeshuka kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Wanashindwa, amesemaje ameshuka kutoka mbinguni na yeye baba yake na mama yake tunawajua? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wameanza kunung'unika kwa sababu ya hayo maneno Yesu Kristo alinena. Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unikie nyinyi kwa nyinyi. Hakuna mtu aweza kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Hakuna ambaye huja kwa Yesu kama Baba hajamvuta pale. Bwana asifiwe. Na ndio ndugu na dada, tunafaa kuwa na furaha nyingine ambayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Ikiwa ulipita mahali na ukasikia hayo mahubiri ama ukaona watu wakiingia katika kanisa Ama mtu akakuinvite akakwambia njoo twende kanisani. Bwana asifiwe. Na kitu kikakuvutia, wacha niingie, wacha nisikize. Siku ya kwanza, siku ya pili, miaka zimepita na bado uko pale katika hiyo njia ya wokovu. Bwana asifiwe. Hebu furahia ndugu na dada, sababu aliyekuvuta hivyo ni Baba. Bwana asifiwe. Yeye ndiye amefanya uwe na hiyo kuvutiwa ati uingie mahala pale. Bwana asifiwe. Yeye ndiye amekuleta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe sio wa kupotea. It's not by accident. Sio jambo tu ilifanyika ati ulikuwa unaenda hivi mtu akakusukuma ingia hapa na ukaingia. Bwana asifiwe. Kuna mvutio, Baba ndiye alikuvuta uingie katika nyumba yake. Ati Yesu akajibu akawaambia, msinung'unikie nyinyi kwa nyinyi, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni Baba ametuleta mahala hapa. Ni Baba ametusukuma kwa Yesu Kristo. Ni Baba ametufanya tutake kusikia zaidi kutoka kwake Kristo. Maneno ya Kristo ikawa ya kutujenga, ya kutubadilisha. Ni Baba ametuleta mahala pale. Bwana asifiwe. Na ndio nasema tunafaa kuwa na furaha ambayo sio ya kawaida, sababu haukuna kitu ulifanya. Sikuga ati kwenyu wewe ndio ulikuwa mzuri ama wewe ndio ulikuwa umefanya mambo mengi mema, lakini Baba alikupenda. Sababu zake yeye alikupenda na akakuvuta ati wewe hautapotea. Bwana asifiwe. Kuna mtu fulani tulikuwa tunazungumza naye na akaniuliza maswali akisema, na je, hao watu wote ambao hawamjui, hao watu wote ambao hawajawahi kusikia, Bwana asifiwe, na je hao ikiwa hao wanaokolewa, na je hao wengine, je wote watapotea? Bwana asifiwe. Na hakika ni jambo la huzuni, lakini Mungu ndiye anajua wale ataokoa. Bwana asifiwe. Yeye ndiye anajua vile ataokoa na wale ambao hawataokolewa. Lakini wewe ambao umekuja kwa Kristo, elewa umeokolewa. Bwana asifiwe. Wewe uko na jambo nzuri mbele yako na haukulipia. Hakuna kitu yoyote ulifanya, alikuita tu ukiwa kwako. Ukasikia uko na mvuto, acha niingie nisikie, na uliposikia ukabaki pale. Bwana asifiwe. Ni yeye amekusukuma kwa nyumba yake, ni yeye amekuleta tena akuokoe. Bwana asifiwe. Na Kristo anasema hakuna ambaye hukuja isipokuwa Baba ampeleke mahala pale. Kwa hivyo hata wao Wayahudi ambao walikuwa wanateta teta na yeye, wengi wao hawakuja kwa Yesu sababu Baba hakuwa amewaleta kwa Yesu. Bwana asifiwe. Na yule hajaletwa kwa Yesu atateta, atauliza maswali, atashinda akisema na je, na je. Kama kuna jamaa mwingine najua ambaye yeye husema haamini ya kwamba kuna Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndani mimi hutamani sana niongee, lakini sitaki sababu Biblia tena inaniambia avoid. Bwana apewe sifa. Lakini kila akiongea mimi sikia nataka kukaa naye ni tuzungumze tu mambo moja mbili. Bwana apewe sifa. Lakini kumbuka kwamba wewe kuna jambo imekusukuma uje kwake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye ndani yake hana hiyo. Kwa hivyo atateta, ataongea mambo, hata atafungua Biblia aseme hii inawezekanaje, hii inawezekanaje. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu kama huyo, wewe jua Mungu hajakusukuma kwake. Bwana asifiwe. Sababu akikusukuma kwake, kwa ria kule itakuwa tofauti. Bwana asifiwe. Lakini wewe ambao hujasukumwa, itakuwa hivyo ndio ukatae, ndio mwisho isemekane ulisikia ukakataa na ukaenda zako. Bwana asifiwe. Lakini kuna yule ambaye ameletwa hata akiwa stubborn namna gani, lakini huyu ni wa kuokolewa. Bwana asifiwe. Na hapa sio kusema ati hao wako hapa watu wote ni submissive. Kuna wengi stubborn hata hapa. Bwana asifiwe. Lakini wamechaguliwa. Bwana asifiwe. Ni stubborn hata unaweza ambia Mungu adoa ni stubborn, lakini wamechaguliwa. Hawezi wafanya kitu. Ni maisha ya guru. Bwana asifiwe. Hata mtu atake kufanya nini, umechaguliwa, hakuna mtu anaweza fanya chochote. Bwana asifiwe. Wewe ni wa kwenda mbinguni. Na ndio unaona watu hata kama Petro. Petro alikuwa na mambo yake, lakini alikuwa amechaguliwa. Daudi naye pia alikuwa amechaguliwa hata na mambo yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba Mungu akikuchagua amekuchagua. Usiseme mimi ni mzuri, mshukuru. Kuwa na furaha ndani yako. Ati kwamba nimechaguliwa nikiwa mtenda dhambi. Nimechaguliwa hata na makosa yangu, lakini amenileta, ameniosha kwa damu ya Kristo na sasa nimetakaswa. Bwana asifiwe. Mfurahie. Hebu endelea. 45.
Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ Ithe witũ ũrĩa wandekirie, Na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Nĩ handĩke atĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro gwĩ Ithe witũ agakĩĩruta-rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Na ti atĩ kwĩ mũndũ wanona Ithe witũ tiga o ũrĩa umĩte kwĩ Ngai, ũcio nĩonete Ithe witũ. Ndamwĩra atĩrĩ o mama, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Maithe manyu ma tene marĩaga irio icio cietagwo mana me werũ-inĩ, nao nĩmakuire. Ũyũ-rĩ, nĩguo mũgate ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua. Nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo. Mũndũ arĩa mũgate ũyũ agatũũra tene na tene. Na mũgate ũrĩa ngakĩruta nĩ mwĩrĩ wakwa, ndĩũrute nĩ ũndũ wa muoyo wa kĩrĩndĩ.
Ati imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye alimuona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Pale mwisho Yesu alirudi na kuambia, maneno ninayowaambia ni ya roho. Bwana apewe sifa. It is spirit. Bwana asifiwe. Sababu hawa walisikia maneno ya Kristo walianza kunung'unika, atatupatiaje mwili wake? Atatutakulaje mwili na tunywe damu yake? Bwana asifiwe. Na tunaambiwa kwamba kuna wengi hata waliacha kumfuata wakati huo. Waliposikia hayo maneno, kuna wengi walipinduka na wakaacha kumfuata. Bwana asifiwe. Hawakuelewa maneno haya ya roho. Bwana apewe sifa. Na Yesu ndiye anasema yeye ndiyo chakula cha uzima. Wale wa zamani walikula mana wakafa, lakini sasa kuna chakula ambacho ni cha uzima, na yule yote atakayekula hatakufa bali ataishi milele. Bwana asifiwe. Ati mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatuko ndani ya Yesu by mistake, ametuleta. Yeye anatupatia chakula cha uzima. Bwana asifiwe. Lakini bado anatuambia tumwamini. Bwana asifiwe. Niaminini, amini maneno inayotoka kwake Yesu Kristo. Tusifuate tu sababu tumbo zetu zimejaa. Ati sababu kuna mtu fulani anaweza sema, ushasikia mtu akisema mimi kile nilifanya, labda nilikuwa na jambo fulani nikatoa pesa kiasi fulani, jokile daruta kerea tithe, kana jokile daruta nikatoa matoleo fulani na kazi yangu ikaanza kwenda vizuri, ama mambo yangu ikaenda vizuri. Bwana asifiwe. Kuna wengi tumetoa ushuhuda kama huo. Wengi wetu tuko na ushuhuda huo. Bwana asifiwe. Ya kwamba nilifanya hivi na nikaona Bwana akinitendea. Bwana asifiwe. Sababu imeandikwa kwa Biblia, tumjaribu naye atatenda. Bwana asifiwe. Na wengi tumeshajaribu na tukaona akitenda. Na sasa wengine wetu tunapata kwamba sababu yetu ya kumfuata sio ili tusikie ukweli wake na kuufuata, lakini sababu nilipofanya hivi niliona matokeo. Bwana asifiwe. Na sababu ya hiyo ndio ninamfuata, tumbo tu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, tusifanye kula na kushiba iwe ndio sababu yetu ya kumfuata Mungu. Bwana asifiwe. Kuna zaidi. Yesu kumbuka, aliangalia watu akawaambia, mnanifuata sababu mmekula mkashiba, sasa mnataka tena. Bwana asifiwe. Hiyo ndio isiwe sababu yetu ya kumfuata. Ndio atatulisha, atatunywesha, atabariki kazi ya mikono yetu, atatuzidishia. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ndio isiwe sababu yako ya kumfuata. Jua kwamba kuna mengine zaidi, kuna uzima wa milele. Anatuambia fuata kile ambacho kinadumu milele, kidumucho milele. Hiyo ndio tunafaa kuwa tunapasuu, hiyo ndio tunafuata.
Bwana asifiwe. Na tunafaa kusikia kila neno anatuambia na kuamini kila jambo anatupatia. Tusiwe kama hawa Wayahudi ya kwamba ndio anawazungumzia, lakini wanajaribu kupima maneno yake, kuchukua ile inawafaa na kukataa ile wanaona haiwafai. Bwana asifiwe. Ili kuna mengine hata walikuwa wakifanya wanasema kwa hii hatukupigi, lakini kwa hii ndio tunakupiga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiwe wa kusikiza Kristo na kupima maneno yake, ati hii wacha nichukue sababu inanifaa mimi na biashara, lakini hii ingine hiyo inaonekana ngumu, wacha niachane nayo. Bwana asifiwe. Tuchukue kila jambo inatoka ndani yake. Amini kila neno Kristo anakunenea. Chukua kila mafunzo Kristo anakufunza. Kila jambo anasema tenda. Bwana asifiwe. Sababu mwishowe ni tupokee hapa duniani na bado tupokee kile ambacho kinadumu milele. Bwana asifiwe. Ili tuwe pamoja naye akati wa ufufuo. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, wewe hauko hapo by mistake. Jina lako halijaandikwa pale by mistake. Ni yeye Baba amekusukuma kwa Yesu Kristo. Na wewe umetumwa kwake Yesu Kristo ni sababu wewe utaamini kila neno Kristo anakuambia. Kumbuka amesema, ajaye kwangu hataona njaa, aniaminie hataona kiu milele. Bwana asifiwe. Wacha tafika hapo kwa sasa kwa sababu ya masaa, na Bwana awabariki.